Mimi nataka tufanye biashara ya vifaa vya umeme. I mean electronic. Sasa yani hapo dukani kunakuwa redio, blender, TV, mazagazaga kibao, yani mazagazaga, makorokocho, mazagazaga yanakuwepo kama yote yani.
Sijapachoka. As a matter of fact, I love this place. Sema tu nataka nyumba ili niweze kupata privacy. So unajua bado sijakuwa tayari kuendelea kuonana na watu ambao nimewazoea. Yeah, ndo maana.
Na masikio yangu hayako tayari kusikia kitu chochote kutoka kwako zaidi ya maneno matamu ya mapenzi.
Yaani sitamgusa mwanao wala kuingilia ugomvi wenu.
Hilo ndio jambo la maana. Manake kuto kumpiga mdogo wako. Wewe unafikiri kupiga ndio kufundisha?
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa tafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Baya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso na yo karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma. Manyanyaso, uchu madaraka, karma, oh karma, siwezi.
Habari za saizi?
Nzuri. Yaani afadhali hata umekuja.
Kuna nini?
Bwana we, kuhusu wale watu wa mradi wa maji, yani wananisumbua, wanapiga simu hata sipumui. Mbaya zaidi sasa mratibu ananiambia maji hajafika kwenye kijiji cha Sika mpaka leo.
We. Masiara hayo.
Oh.
Eh? Hivi unajua ile siku naidhinisha zile pesa, niliambiwa baada ya siku 4 tu kijiji cha Sika kitakuwa kimepata maji tayari. Sasa imekuwaje tena?
Yaani mimi mwenyewe hata sielewi na sijui tutafanya nini. Ila nilichowaza, hebu andaa ratiba ya ziara ya mwezi mzima. Tukazunguke katika vile vijiji vyote tulivyogawia pesa za mradi wa maji. Kwa sababu tusipofanya hivyo, uchaguzi utakuwa mgumu sana kwa upande wetu. Na hasa ukizingatia kama ile miradi haikutekelezwa, tutajikuta pabaya.
Tena utakuwa mgumu kweli kweli. Mgumu haswa. Maana Madam Suzana amepeleka maji kwenye karibu vijiji 8. Na sio maji tu. Amegawa pesa kwenye vikundi vya kina mama vijiji vyote. Yes. Sasa tusipoangalia tutashangaa tunaanza kuzomewa katika kampeni.
Lakini wewe mwenzangu, wewe mpekuzi mpekuzi kweli. Wewe hizi taarifa umezitoa wapi?
Mimi nimezipata kwa yule kijana wake anayesimamia miradi yake. Yule kijana ameoa kijijini kwetu. Kwa hiyo mimi nimetengeneza mahusiano mazuri sana na yeye.
Nimepata wazo. Hivi wewe unaonaje, kwa nini sisi tusimrubuni huyu kijana kwa ajili ya kumdidimiza na kumwangamiza Madam Susan kwenye uchaguzi?
Kumwangamiza angamiza vipi tena na wewe? Ujue na kujua ucheleweshi.
Wala mimi sijafika huko, wala sijawaza hivyo unapofikiria wewe. Yule astahili kupata maadhabu makubwa kubwa kama hayo. Ila yule anatakiwa alale kitandani vile vile alivyolala. Tena alale kwa miaka hii miwili mpaka uchaguzi utakapoisha, yeye ndo amke. Ndio.
Nimefurahi sana kuwaona tena wanangu. Nimeona kimya sana na hakuna taarifa yoyote. Ina maana mmeshindwa kabisa kumshawishi Nancy?
I would say 50-50. Maana ratiba ya Nancy wiki hii ilikuwa ngumu kidogo. Lakini tunaamini hizi siku mbili vitu vitakaa sawa.
Okay. Na mliweza kupata nafasi ya kuzungumza naye mazungumzo ya awali kama vile tulivyokubaliana?
Ndiyo, tulienda kwao na tuliongea naye sana tu. Tena tulikuwa kama tunapiga story tu, lakini anaonekana kama ni mtu ambaye hajali lolote kuhusu baba.
Ina maana Nancy amekuwa hivyo kweli? Mimi bado nashindwa kuelewa kabisa. Ni nini kimempata mwanangu?
Hata sisi tumehuzunika sana na kauli zake. Lakini baba, kuna jambo fulani tunataka tukushauri kama hautojali.
Ni jambo gani hilo wanangu?
Kwa jinsi Nancy alivyokuwa anaongea kwa hisia, suluhu na wewe itakuwa ngumu. Lakini mimi na mwenzangu tulikaa tukaongea, tunaona ukitumia njia nyingine tofauti na hii inaweza ikasaidia.
Ni njia gani hiyo? Na alikuwa anaongea nini?
Jamani guys, the way I'm so excited kwenda Mikumi. Yani nilivyopatamani.
Ila Messi rafiki yangu, kwani usingesubiri tukajiorganize tukaenda wote? Wewe huoni kama ukienda peke yako utakuwa bored sana?
Ni bored kivipi jamani? I'm going with the love of my life. Si unajua tena niende kujishaua.
Wacha wewe. Mambo ya kutoka na bebi. Haya bwana, kwa raha zako mwenzetu.
Maana mwenzetu ushakuwa ushikiki tena siku hizi. Maana sio kwa trip hizo za mbali.
Sawa.
Haya nyumbani utaagaje mwenzetu?
Ile ndo tatizo lenu nyie, kutwa mnafikiria ma boyfriend boyfriend. Si nimeshakataza. Me, I'm going with my father.
Ka? Hivyo unamuelewa huyu? Ndio kujitia eti love of my life. Si ungesema tu naenda na baba tu tuelewe moja.
Kwani hamjui? Yaani ninavyompenda baba yangu. Yaani ni Mungu, baba, afu ndo mama anafuatia.
Kwa kweli mimi nampenda sana mama yangu. Mama yangu ni kila kitu katika maisha yangu. Nampenda sana mama yangu.
Sasa wewe rafiki yangu ndo umesema. Yaani mimi nampenda mama yangu. Hivi sijui mnanielewa. Yaani ukitaka kitu chochote kutoka kwangu, basi pitia kwanza kwa mama yangu ndo utakipata. Na ukitaka unikere, yani nikuchukie, yani ile kindakindaki, basi yani mguse mama yangu. Ila kuhusu mambo ya baba, ako.
Ila Nancy, unamchukia baba yako, utamsamehe lini? Sio vizuri unajua. Yaani wote tunatofautiana wazazi, lakini mwisho wa siku bado wazazi, inabidi wasamehe tu. Wana mapungufu yao pia.
Hata mimi pia nampenda sana mama yangu Nancy. Pamoja na kupitia magumu yote yale aliyopitia kutoka kwa baba yangu. Ila hiyo hainifanyi mimi nimchukie baba yangu. Nampenda mama yangu na baba yangu pia Nancy.
Sasa Nancy, unaanzaje kwanza kumchukia baba yako? Kwanza matatizo yake na mama haujui ya kuanzia. Unabeba tu mzigo hata sio yako. Yaani kwa nini ulifanya hivyo?
Yaani mimi naona tu hapa tuacheni hizi mambo. Tuongeeni kabisa habari nyingine. Maana siuoni kabisa moyo wangu ukimsamehe baba, wala sifikiri kumsamehe, na sijui kama itakuja kutokea. Kwa hiyo yani bora tuache kuzungumza haya mambo.
Ila nikwambie kitu Nancy, hamna mpenzi wa kweli wa mtoto wa kike kama baba yake.
Na hakuna rafiki wa kweli wa mtoto wa kike kama mama yake.
Ila kumbuka Nancy, wazazi ndio Mungu wa pili duniani. Unatakiwa kuwapenda wote Nancy. Sawa?
Mimi kwangu sioni hilo swali likitokea, sijui kwa kweli. Tuacheni tunayo mambo.
Mimi nakosa matumaini kabisa kuwa sawa na mwanangu. Sijui hiyo njia mnayosema ni njia gani ambayo mnadhani nikiitumia inaweza ikaleta matunda.
Sisi tunakushauri umtumie mama yake kama Nancy alivyosema. Sababu inaonekana Nancy na hamsikilizi mtu yoyote zaidi ya mama yake.
Na kwa vile wewe na mama mko sawa, basi sisi tuliona unaweza ukatumia hiyo njia baba.
Sawa, nimewasikia na nitafanyia kazi wa ushauri wenu.
Lakini niwaombe kitu kimoja. Mtumie njia yote kumshawishi Nancy. Mtoke naye ili niweze kukutana naye. Najua nitakapokuwa nimekutana naye huenda kuna vitu vitabadilika.
Sawa baba, sisi tumeshaweka mambo sawa, na kama sio kesho basi kesho kutwa tutakuwa tushakamilisha mpango wetu.
Sawa wanangu, mimi ninashukuru sana kwa mnavyonisaidia. Sasa hii mtaongeza nauli kidogo niweze kurudi.
Asante baba.
Asante baba.
Asante, nawashukuruni sana.
Ulipoanza kazi uliambiwa kuwa kuna meneja mwajiri mwingine zaidi yangu, au umeamua tu kuonesha dharau, kuona labda siwezi kitu, unanimudu sana, siwezi kufanya chochote, sio?
Sijaelewa ni nini unamaanisha.
Namaanisha kuwa unapoamua kuja kazini muda unaotaka, ina maana kuna meneja mwajiri mwingine alikupa utaratibu. Maana kama ni mimi ndio leo kuajiri na kukupa utaratibu hapa kazini, unapata wapi nguvu na jeuri ya kuja kazini muda unaotaka wewe?
Boss, nilipata dharura ambayo ilikuwa iko nje ya uwezo wangu. Na ndio maana hata awali nilishamuomba Dr. Care anisaidie muda ambao nitakuwa bado sijafika.
Desire, acha kufanya kazi kwa mazoea na usijifanye kama unanijua sana au unanimudu. Hii sehemu ya kazi, naweza kubadilikia dakika moja tu na ukapoteza kazi yako.
Samahani boss, haiwezi kujirudia tena.
Samahani kavukavu tu hivyo hivyo, nadhani kweli mimi nitakuelewa? Omba msamaha wako vizuri Desire, kabla barua yako ya kwanza uone haijakufikia. Nakuonea huruma sana. Yaani hata miezi mitatu kazini hujamaliza, ushaanza kuonywa. Historia mbaya sana, unachafua CV yako Desire.
Msamaha wangu niliouomba ndo huo, unatosha. Fanya unaloona ni sahihi kwako, lakini siwezi kufanya zaidi ya hapo.
Okay. Safi. Endelea na kazi.
Sitafika huko unakuwaza wewe, ila yule anastahili adhabu kubwa sana ili atie akili na atambue kwa hichi kiti ninachokikalia mimi hakuna mtu yeyote anayestahili kukalia hichi kiti isipokuwa mimi tu. Hilo lazima alijue.
Veronica, ifike mahala ukubali challenges bana. Maana hizo ndizo zinazokujenga na kukufanya uwe hapo ulipo. Mimi sidhani kama bila ya hizo leo ungekuwa Veronica mwenye jina kubwa kisiasa na mwanamke machachari. Acha kumtendea ubaya. Mwache aendelee kukusafishia njia ili wewe uendelee kuitwa Veronica.
Sinde, we bado hujajua utamu wa uongozi, lakini siku ukijua ndo utajua kwa nini mimi nafanya hivi, au ndo utajua kwa nini mimi niko hivi. Mwache apate onyo kali kwanza, sababu huyu alikuwa anajitia kimbelembele sana huyu Susan.
Lakini mimi sidhani kama hiyo ni njia sahihi kwa sasa kabisa. Na akipata tatizo, wanachama wote watajua kuwa wewe unahusika kwa namna moja ama nyingine kuwaondoa wapinzani wako. Sijui kama unanielewa vizuri. Na hii itatengeneza hofu kubwa sana kwa wapiga kura wako, kwa sababu kwanza huna sifa nzuri kwenye eneo hilo, na mwisho wa siku itakufanya usiaminike kabisa. Amini hivyo madam.
Yaani leo umenifurahisha sana kwa sababu umefika pale pale ninapopataka mimi.
Yaani mimi lengo langu napenda sana kuogopa. Nataka watu waniogope. Hilo la kwanza. La pili, siwezi kuruhusu mtu yoyote akalie kiti hiki ambacho mimi nimekikalia hata siku moja. Na la tatu, naipenda sana nchi yangu. Na mimi ndio kiongozi bora ninayestahili kukaa kwenye kiti hiki na kuiongoza nchi yangu. Na sidhani kama kuna mtu mwingine atatokea kama mimi. Sidhani.
Hongera sana kwa kuendelea kujiamini. Hiyo pekee inatosha sana. Inatosha. Ila ningependa uachane na hayo mambo. Achana nayo. Ili uendelee kuboresha na kutekeleza yale yote tuliyowaahidi wananchi. Kwa sababu, madam, lazima, maana ipo siku isiyokuwa na jina, nguvu ya umma itakuondoa. Yes, usijisahau sana.
Sinde, Sinde, acha uoga wewe. Nguvu ya umma kama nguvu ya umma, lakini sasa mimi nataka nikuonyeshe nguvu ya pesa inavyofanya kazi yake. Nguvu ya pesa inafanya kazi yake kiasi kwamba hata yule asiyetaka kusujudu anasujudu. Hapo ndo utajua kama mimi ndo Veronica. Mimi ndo Veronica bwana.
Okay, sawa. Sawa madam, mimi nakuelewa sana kuhusu hilo.
Nashukuru. Bwana, hebu tuachane na hayo. Fanya utaratibu nitafutie lunch kwa sababu na njaa sana. Na haya maneno ulioniletea leo umekuja kunitia njaa.
Okay. Chakula gani?
Ungenipatia bites bites hivi ndo zingenifaa.
Nyama?
Maswali mengi ya nini? Hebu nenda bwana kalete lunch.
Asante madam.
Afadhali umekuja. Yaani nilikuwa nakuanzia sasa hivi. Hata sina muda mrefu. Kaa chini tule ugali.
Akae wapi huyu? Eh? Ali na nani katika meza moja? Hivi mama wewe, kwa nini unajisahau haraka sana? Eh? Yaani mara hii tu ushasahau Kivu alichokufanyia.
Tadei, nilishakwambia kabisa. Ugomvi wangu mimi na Kivu tuache. Mimi ni mama yake. Najua nitamfanyaje huyu.
Picha linaanza cha kunifanya una. Umenisikia wewe bibi eh? Umenielewa eh? Alafu mimi sijije kula ugali wenu wa kichoyo huu. Yaani mnaniona siku sipo ndio mnapika kuku. Nani hapendi kuku? Eh? Lakini siku nikiwepo tena mitembele, sijui mimlenda, sijui minyanya chungu kama watu wa polini, eh? Na roho zenu mbaya hizo. Mnahisi kama mimi nikila sijui nitakuwa kibonge. Haya, kula ninyi basi mnenepe. Kula ninyi.
We mbwa wewe. Usisonyesonye watu ovyo mshenzi wewe. Kivu unanijua vizuri nikasirika. Sawa eh? Naomba fuata kilichokuleta hapa, ingia ndani chukua sepa. Sawa eh? Hakuna mtu ambaye anakuhitaji hapa nyumbani.
Tadei, Tadei, tutagombana sasa hivi. Kwani mimi simsikii? Namsikia vizuri sana. Au kiherehere tu ndio kinachokusumbua?
Alafu wewe bibi sikia. Usijifanye unanipenda sana, yani unanipenda sana wakati hiyo roho una. Yaani una roho mbaya sana wewe. Unajifanya leo unanipenda? Alafu msikiliza nikwambie mimi si maandishi watu wanafiki. Mimi mambo ya kinafiki si maandishi kabisa. Alafu nisikilizeni. Ndio sijija kwenye maongezi marefu kama uzi. Mmenielewa? Leo kimenileta kitu kimoja tu. Yaani jambo hili moja tu. Kwa hiyo sihitaji maneno yenu. Mpo?
Embu kaa chini ule ugali, muone alivyokondeana. Kama hana wazazi vile.
Nisikilizeni nyinyi walo wawili. Nyinyi walo wawili nisikilizeni. Maana tu mna roho mbaya kama wanafunzi wa uchawi, eh? Sikilizeni nasemaje? Kimenileta jambo moja tu hapa. Na kuanzia sasa hivi nahitaji urithi wangu.
Okay baby, nikupakulie pilau ama utakula wali?
Wait.
Bye bro.
Hey, what's up?
I'm good.
Hebu ngoja. Kwa nini hatuna samaki? I wish kama ungekuwa na samaki. Naomba ndizi.
Hivi ni kweli
Hujui hata chakula anachopenda kula mtu unayemwita mume mtarajiwa. Shame on you.
Nama, this is not the right time for mambo ya kijinga. Hebu naomba ujiheshimu tafadhali.
Okay.
Thank you.
Fine, relax. Now you tell me. Nikuwekee kama kawaida au leo utakula na samaki wakavu?
I wish kungekuwa na samaki but sio ni samaki.
Yeah.
What's going on?
Jessica!
Afadhali hata unisaidie hivi, maana kakako huwa tabirikagi kama nini.
Please. Hivi, kwa nini mnapenda sana kusemwa semwa?
Kwa nini mada?
Kwa nini mnapenda kuandaa vitu nusu nusu? Samaki ziko wapi?
Samaki tulichelewa kuandaa ndo tunamalizia sasa hivi zinakuja.
1 minute. Nataka samaki mezani. Now.
Sawa dada.
Nama, kwa nini unapenda kutumia force hata mahali ambapo hapa? Yaani, say, what is this?
No, brother. Napenda utaratibu wa kitu ukiwekwa ufuatwe na sio uharibiwe. Wanachofeel ni kwamba hawapendi kwenda sawa na mimi. That's all.
Ndio upige kelele hivyo. Pole pole.
Kwani hauwezi kuelekeza watu kwa upole na upendo?
Na wewe unaongea nini? Ha? Unajihisi umeshaolewa humu ndani na una mamlaka ya kuchangia kila jambo, sio?
Nama, tazinguana sasa hivi. Sivyo unavyopaswa kuongea na wifi yako.
Unaonaje tuendelee kumzungusha huyu baba kama wiki mbili hivi, tuendelee kupokea pesa zake?
Hapana bwana, sio vizuri. Unajua baba anaumia. Bana, tufanye aonane na mwanae waridhike. Wakishindwana washindwane.
Sio kwamba tutamkutanisha na Nancy, hapana. Lakini tuendelee kupokea pesa zake, tuendelee kula bata. Unaona tulivyokula bata hii wiki nzima?
Hamna bwana, sio vizuri. Japokuwa huyu baba saa nyingine huwa ananiudhi. Anakuwa kaa hajisomi vile.
Kwa nini unasema hivyo?
Wewe unahisi kwa nini ameshindwa kutafuta mtu yote akakaa chini akaongea na Nancy? Kwa nini atutafute sisi?
Sasa lengo lake sikukutanisha na mwanae. Sisi tufanye alichotuambia, vingine havituhusu.
Na kweli tusije tukashughulika na vitu ambavyo havituhusu. Hebu muite mhudumu tulipe tuondoke. Maana nyumbani muda umeenda, so asije akawa na wasiwasi.
Ah, na we nawe umeshasahau baba Nancy kashatulipia.
Ah, na mimi kwa kusahau. Ah, tuondoke basi.
Sorry mami. Eti leo Dr. Richard alitumia ofisi yangu?
Hapana, alitumia ile kule juu.
Oh, basi naomba ukanifuatie funguo please.
Funguo iko kwa bosi.
Kwa bosi? Imefikaje fikaje?
Yeye ndo alishuka kafunga na alisema ukifika ukamuone.
Lakini si nimetoka huko juu sasa hivi na haja mention kabisa chochote kuhusu kufunga ofisi yangu.
Huenda amejisahau, ungeenda tukaichukua.
Okay, basi naomba uende ukanichukulie na kusubiria.
Hapana, kwa kweli. Bosi Laimu ana maswali sana. Asije sema kwani mimi ndo mwenye ofisi mpaka nikatafute funguo. Mimi naona ungeenda tu. Samahani dokta.
Okay, sawa.
Karma, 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 karma.
Ingia. Oh, Ford.
Shikamoo.
Maraba, karibu sana.
Asante. Vipi hali?
Safi.
Ehe.
Karibu chakula.
Mama na mimi unavyojuaga kwenye masuala ya mankuli mankuli. Sipendagi mambo ya kujivunga kabisa bwana. Eh? Japokuwa nimekuja kwa wito maalum. Lakini kwa hivi vitu hapa, ketchup kidogo, sambusa kidogo, katlesi kidogo, kachori kidogo, kuku. Ah, hata kama ningekuwa nimeshiba mama, lazima ningeonja tu.
Wala usijali.
Tumbo kwanza afu mengine anafuata.
Ah, kabisa mama.
Na umezaliwa wakati wa neema, maana wenzi wengine wanakuja hapa hawakuti chochote.
Ah, sasa mimi si mwanao kabisa. Ah. Eh? Mimi mwanao kabisa. Unajua mama? Sehemu ni kama hizi. Sisi ambao ni wageni ndio tunatakiwa tule sana. Si umeona kama mimi mlima wangu nilivyojaza hapa. Ila nyinyi wenyeji mnakula kidogo.
Hamna shida. Sasa bana, hata kama tunaendelea na chakula, unajua hapa ofisini kwangu mimi watu wanaingia mara kwa mara, lakini kuna jambo nataka tuzungumze. Si unajua tena.
Mwanangu, mzalia maji yako. Umenikalia hapo.
Pole.
Nani huyu bwana? Anataka kunipa dhambi? Dhambi zenyewe ananipa nyepesi nyepesi. Mimi nataka dhambi kubwa bwana. Ah.
Target yetu ni yule yule Madam Susan. Yule sasa hivi amekuwa miba ya mbigili. Yaani yupo kwenye njia zangu zote ninazopita, yeye yupo. Nataka kumnyamazisha.
Hivi huyu mama ana nini? Anajitaka kweli huyu? Mimi ninachoona sasa hivi tunampiga bed rest miezi 6 mpaka mwaka, kama tulivyompiga mzee Peter yule. Alivyonyanyuka tu hakutaka kusikia mchongo wa siasa kabisa. Ndio watu kama wale ndio dawa yao.
Mgeni wewe hapo ndio unaponifurahisha. Yaani wewe ucheleweshi mambo. Wewe ni vitendo na ndio sifa yako kubwa. Sasa hebu niambie kazi inaanza lini?
Ah, lini tena? Kazi inaanza leo nikitoka tu ofisini kwako hapa. Nikinyanyua mguu nishaanza kazi.
Ah! Safi sana, uko vizuri. Vipi, kuna lolote lingine?
Mimi nikuja hapa ni kwa ajili yako wewe, madam. Wito wa madam lazima uitikie bwana. Umeona?
Sawa sawa.
Lakini kuna nyeti fulani hivi.
Hebu niambie kwanza kuna nini?
Na mtoto mrefu gorofa, msomi, mzuri. Huyo mtoto tukimpata kwenye kampeni, ushindi asubuhi asubuhi, yani nje nje. Mtoto mwenyewe ni Dr. Desire.
Dr. Desire?
Mnanitolea macho nini? Ndio hivyo. Nachotaka hiki kijumba kiuzwe. Yaani nyumba iuzwe. Umeelewa? Kila mtu afe na chake. Tena pasu kwa pasu. Bado tu mnaniangalia. Yaani ina maana sauti haitoshi au niongeze? Aya. Naongeza kwa faida yenu nyinyi wawili. Nasemaje? Nataka hii nyumba iuzwe na kila mtu afe na chake. Maana nishachoka mimi maisha kubanana banana kama mizinga ya nyuki. Nyie vipi nyie? Yaani nachotaka hapa ni ulisi wangu tu basi.
Hivi wewe Kivu, umelogwa au umetumwa wewe?
Nimelogwa. Nimelogwa tena tangia zamani. Kama dawa nishakunywa mpaka zimeisha muda wake. Na kama kutumwa, mimi ndio bingwa wa kutumwa. Na ndio kazi inaniweka mjini. Lakini katu hamwezi kumjua mtu anayenituma. Mpo?
Mwanangu, mbona unanivua nguo? Pamoja na kutetea kote urudi nyumbani, bado tu huelewi. Eh? Jamani.
Wewe nisikize nikwambie. Mimi nipo kama ulivyonizaa. Kilichobadilika ni roho tu. Tena sasa hivi nimekuwa na roho mbaya, yani roho mbaya haswa. Yaani mkae hivyo mkilielewa. Mtulize masikio yenu. Nimekuwa na roho mbaya kama ibilisi wa motoni. Nasemaje? Nachotaka kujua hapa leo. Fungu langu napata au sipati? Ili nijue nini nafanya.
Sasa nisikie nikwambie, hapa upati kitu chochote. Sawa eh? Hivi wewe unaona sifa mwenyewe au unadhania hakuna mtu ambaye anaweza kukumudu wewe hapa ndani? Eh? Tena naomba uondoke kabla sijakupiga mabao Kivu.
Wewe nisikize nikwambie wewe. Yaani huwezi kunifanya chochote. Yaani huwezi kunifanya chochote wewe una. Yaani mtu kudai ulisi wangu imekuwa nongwa, eh? Unataka kunipiga? We chenga kweli nini wewe? Nasikiliza nikwambie wewe ambaye hujui kuongea mpaka uongee kwa kutumia mikono. Nasemaje? Kama hiki kijumba chenu mnataka kiteketee kwa moto usiku wa manane kama kijumba cha nyasi. Msinipe majibu yanayoeleweka kuhusu ulisi wangu. Ndio mtanijua mimi ni nani. Haumenisahau?
Kwani Kivu mwanangu unachotaka kitu gani? Eh? Si ukae tuyamalize, achana na huyu kaka yako.
Mama, hebu ingia ndani. Alafu naye Kivu, nakupa dakika 2 tu. Sitaki nikuone hapa.
Eh, bwana wewe sikia. Hujanileta wewe na huwezi kuniondoa. Kilichonileta ni kitu kimoja tu, ni ujumbe niliouleta hapa.
Lakini sio wewe. Na hakuna mtu yote anaweza kunitoa hapa. Kwanza nikiamua nabaki kula ugali vile vile. Sema tu sitaki. Wewe vipi wewe unataka kumtisha nani hapa? Nani unataka kumtisha?
Mbwa wewe, ungebakia hapa ungeona.
Bro, mbona nimeongea kawaida sana? Kwani kuna ubaya mtu kuongea ukweli?
Unajua Nama, mimi sikupenda yaliyotokea asubuhi yatokee tena. So kuna chakula, naomba tule kwa amani, tuache mambo ya kulumbana, please. What?
Mimi nataka ajitahidi kuelewa nafasi yake. Na awe na mipaka. Akiona watu wanaongea mambo kuhusu familia, akae kimya.
Tatizo lako ni moja Nama, huwa haupendi kuelezwa ukweli.
Oh.
Na hiyo ndo shida yako.
Okay.
Heshimu kila mtu. Haijalishi kama ni mfanyakazi, sijui ni nani, wote wanahitaji kuheshimiwa. Kufokafoka, sijui kufokea fokea, sio tabia nzuri. Kila mtu ana nafasi yake.
I think ana point wifi yako. Ungepaswa kumwambia tu Jessica kwa utaratibu, leta samaki, isingekuwa kwa kelele, kwa force na hivi. Yaani unafanya watu wakuogope, hata sio kukuheshimu.
Okay, fine, nimewaelewa. Tunaweza kuanza kula tafadhali. Nilichokuwa nakihitaji kimefika. Can I have your plate?
Yeah.
Honey, naomba nikupakulie kwa sababu mimi ndo ninajua kiwango nachostahili kula.
Wala sijakuuliza Bisa. Kaa kwenye nafasi yako na ujiamini.
Hivi unajua nyie mnazidi kunichanganya, eh? Mimi sipendezi kabisa na hii hali. Kama kuna tatizo, kuna jambo lolote la kuongea, liwekeni mezani tuongee. This is not right.
Galda!
Honey, siku zote umekuwa ni shahidi wa haya matukio na unaelewa kabisa drama queen ni nani humu ndani. Siku zote yeye ndo huwa anaanza.
Sorry bro. Siwezi kukaa meza moja with this chick. Sio level yangu kabisa. You, niweke chakula chumbani kwangu.
Vile. Sumbua kinoma yani akawa ananifuatilia. Noma, mademu mwingine mwanangu, ving'ang'anizi kinoma. Ha, sijawahi kuona mwanangu. Sio mchezo.
Boss.
Acha bwana. Mpaka wewe mwenyewe akaja akakwambia. Ha, kwa deki. Basi mimi sio mikato yangu kabisa yani. Demu gani kwanza yule? Wewe pata picha Rahim mimi Rahim. Mtoto kama yule. Sijawahi kuona, sijawahi kuona. Sijawahi kuona hata siku moja. Sio mikato yangu kabisa. Sio mikato yangu ile, mimi nakwambia hata siku moja siwezi. Afu nini? Mimi saizi kwanza mambo mademu mademu hata sifagilii sana yani. Pasua kichwa tunaona kama wananizingua wote. Acha tu kuna mtu anazingua huko ofisini. Haya, sasa sikia, tuongee baadaye mwanangu wewe. Poa fresh. Haki ya Mungu.
Karma, oh karma, karma, oh karma.
Kwani unamfahamu Dr. Desire?
Ya, namfahamu. Namfahamu Dr. Desire. Ni kati ya madaktari wachache naowapenda hapa nchini. Dr. Desire ni mchapakazi. Yule binti anajituma. Yule binti ana heshima. Yaani yuko full package kwa kweli.
Madame. Kwa hiyo misifa uliyomwaga hapo unatengeneza zingira aje kuwa mkweo yule na kujua.
Hakuna. Kama unavyojua bwana, Derek kwake kumeshajaa na harusi hivi karibuni. Huyo Kiza kila nikimwangalia simuoni hata dalili, yupo yupo tu. Nampenda tu kama mzazi wake na pia nimempa ofa aje afanye kazi pale kwenye hospitali yangu.
Ah, madam umefanya jambo sahihi sana. Yule anapendwa kuanzia mtoto, mzee, wasichana, wakaka, yani kwa kifupi anakubalika. Na sehemu kama mkiwa watu wengi, akitokea yeye ndo nyota yote anaichukua.
Mimi huwa sina kipingamizi na unachoamua wewe Ford. Na kama unamhitaji, lakini tufikirie mara mbili kwa sababu daktari na siasa.
Ah, mimi yani sijamaanisha kwamba anaingia kwenye siasa hivyo. Tutatumia kichwa chake na muonekano wake. Tunashinda nje nje. Yani asubuhi, yani mpira tu ukianza kipindi cha kwanza, sekunde goli.
Sasa nimekuelewa. Na mimi huwa sipingi chochote unachokisema wewe. Na kama unamhitaji, hakuna shida, yule binti ananiheshimu sana sana. Na nikipata muda weekend hii lazima nimtafute. Vipi kuhusu ile mipango mingine sasa?
Kwanza tuanze na huyu mwenye kielele. Tumnyamazishe yani kielele chake, afu ndio mipango mingine inafuata baadaye.
Okay. Make sure uache alama yoyote.
Ah, mimi tena. Wewe umenisahau?
Nakuamini, nakuelewa sana yani. Sio kama yule mzee Sinde yule. Yule mzee muoga yule. Hey.
Unajua mama, shughuli kama hizi zinataka vijana kama mimi, damu inachemka. Sasa mzee yule ameshazeeka, wale wazee bwana, wale wazee wa kujazajaza uwanja tu hapa. Shughuli zile zina wenyewe, na wenyewe ndio kama mimi Ford namba 1.
Basi sawa, ukitoka hapa pita pale ofisini kwa mhasibu, kuna bahasha yako.
Ah! Madam! Ah! Mimi ndo maana nakukubali kazi zako. Yaani kazi kibunda. Kazi kibunda. Yaani mimi ndo maana naambia watu, huna shombovu.
Kazi na dawa.
Ah!
Naomba kesho kazi basi ianze mapema sana.
Kesho tena? Yaani mama, kazi inaanza yani sasa hivi. Yaani ninavyokuambia hapa, na nina wanangu wawili chafu hizo. Mchafu Chakoma na Francis Mgae. Hao dakika mbili wanamaliza. Dakika mbili. Haya nitakuwa yenyewe na unakingi, nitakifunga.
Kweli na mtu na kifaa cha kazi.
Samahani boss, nimeambiwa kwamba funguo ya ofisi yangu unayo wewe. Nilikuwa naiomba tafadhali. Kuna ripoti za wagonjwa wangu ziko ofisini ambazo nilikuwa natakiwa kuanza kuzifanyia kazi mapema tu, cause kesho ndo naanza kuwaona. So naomba please unisaidie funguo tafadhali. Okay, basi mimi nitakuwa niko kule sehemu ya chakula, naendelea na kazi zingine. Utakapomaliza kazi zako na kuomba please usisahau kuniita ili nije kuchukua funguo. Samahani sana kwa usumbufu. Najua nakusumbua, lakini kuninyima funguo bosi hunikomoi mimi, bali unakomoa wagonjwa wangu ambaye haitakuwa nzuri kwangu. Utakuwa unaniharibia CV yangu boss. Okay, basi utakapomaliza naomba usisahau kuniita.
This is Rahim, baby. You stab me from the back, I stab you from the front. Ah, tanyoka tu.
Na siku hizi uko bize na bosi wako, kuta uko jikoni. Sijui kitu gani kimekukuta huko mpaka sasa hivi unashinda jikoni.
Haiwezi kutokea. Kama vipi unaenda ujiunge.
Nataka kupelekeshwa mimi kama mtoto mdogo.
Usiambie ukweli. Kijakazi wa nama. Anatumikisha mwenyewe anajionaje sijui humu ndani.
Mwenyewe sasa alivyo mzuri, anajifanyia mzuri, sura yenyewe ya baba yake. Sura ya baba yake.
Jimalizeni tu, yatafika kama yalivyo.
Unamtisha nani?
Poleni na kazi warembo.
Asante.
Ratiba ya jioni ni nini leo?
Ratiba leo jioni wifi tunapika pilau, nyama, wali wa maji pamoja na rosti ya kuku na njegere.
Njegere na kuku rosti nitapika kama kawaida, ila pilau na wali msipike, kwa sababu leo nataka nikae jikoni, nahitaji kupika chakula kilaini laini kwa ajili ya wakwe zangu na mume wangu mtarajiwa.
Wifi, humu ndani hatuna mamlaka yote ya kubadilisha ratiba. Alafu kizingatia ratiba yenyewe amepanga mama na Nama akiwepo. Nadhani unamjua wifi yako.
Nawaelewa tena vizuri sana, ila nataka nifanye surprise kwa sababu sijawahi kupika hata siku hii moja. Nina imani wataenjoy na kufurahi chakula changu. Sawa
Basi sawa wifi.
So nitahitaji mniandalie vitu vyote kwa ajili ya mapishi yangu, alafu vikishakuwa tayari mtaniita nije nipike.
Sawa wifi, tumekuelewa.
Sawa. Aya, asanteni.
Asanteni. Hivi anajikuta nani? Anajikuta nani huyu mwanamke? Yaani humu ndani hata ndoa bado hajaolewa, anatupelekesha hivi. Anakuja tu unajisikia kupika, nimenyesheni hivi, nimenyeni mikaroti, nimenyeni hichi. Hivi anajikuta nani? Na bado hajui timbwili humu ndani ataliona.
Wewe mbu achana naye, hizo mbio za sakafuni bibi wewe. Tutauona mwisho wake humu ndani. Hapo pete hajavalishwa. Hiyo harusi ikipita sijui itakuwaje. Wale wanaojipendekeza kwa mabosi. Yaani hapa tutafanywa vijakazi humu ndani. Yaani tutakoma. Na nyie kama mnahangaika na yule kibushuti, alikuwepo Shami hapa, mtu na nyota yake.
Na shepu pia.
Iko wapi? Ameyayuka kama barafu.
Keleleni, kazi umbea tu mnalolifanya. Yaani kila siku nyinyi tu kazi hamfanyi, kazi midomo tu. Mkoje nyinyi? Vingine viwapite, fanyeni mlichoagizwa.
Baby. Kwanza kabisa naomba nikuombe msamaha. Unajua ile siku nimekusababishia matatizo, lakini haikuwa dhamira yangu kabisa.
Wala hata wewe usijali. Hayo mambo mimi kwangu hata alishapita. Ehe, niambie. Nina muda mfupi sana kukaa mahali hapa. Kwa hiyo naomba uniambie kile ambacho umenitia tafadhali.
Okay. Kwanza kabisa nataka nikufungulie branch mpya hapa town. Kwa sababu naona uwezo wa ofisi yako ni mdogo sana kulingana na wateja wengi ambao unawapata. Wewe unalionaje hilo?
Kwanza naomba unisamehe sana. Kwa sasa hivi nahitaji kidogo nipate muda wa kupumzika kwenye hii biashara, kwa sababu naona imekuwa ikiniletea shida sana kwenye mahusiano yangu. Kwa hiyo naomba tusiongelee kabisa hayo mambo. Tuachane nao, tuongee tu vitu vingine.
Nanda, are you serious?
Yeah, I'm serious.
Yaani unawezaje kuacha kitu ambacho umesomea, eh? Na kinakuingizia kipato pia, eh? Mimi nadhani ungeendelea tu kufanya kwa sababu nadhani biashara unaipenda sana Nandi.
Sio kwamba nitaacha moja kwa moja. Hapana, ila nataka tu nipate muda mzuri wa kukaa, nitafakari, nijue nitafanya kwa staili gani ili isiendelee kuniletea shida mimi na mwanaume wangu. Alafu pia kuna vitu vyangu tu nataka niweke sawa. Hata kama nikirudi kazini, basi mimi nifanye kazi kwa amani, alafu naye pia ina amani na mimi. Ni hivyo tu.
Baby, yani kwani upate shida wakati mimi nipo? Hmm? Naomba nipe nafasi kwenye moyo wako. Nataka nikuoneshe kitu gani unastahili katika mapenzi.
Casto, sijui nikwambie nini. Mimi nampenda sana mwanaume wangu. Sana. Na sidhani kama kuna mwanaume ambaye mimi naweza nikampenda kama ninavyompenda yeye. Alafu naomba tu ujue kwamba siwezi mimi nikagawa moyo wangu ukapenda watu wawili. Ni kitu ambacho hakiwezi kikawezekana hata siku moja.
Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja, sawa?
Unajua akiba ni kitu kimoja kizuri sana na ni kitu kimoja cha muhimu sana. Ndio maana hata benki zikafunguliwa. Kwa mimi ninachohitaji ni kuwa akiba tu katika moyo wako. Na I promise, naahidi kukupa furaha kipindi ambacho mume wako atakudisappoint au hata pale utakapoachika. Eh? Unajua mimi sipendi, unajua Nandi, mimi sipendi. Yaani mume wako anakunyanyasa sana.
Yaani hata ikatokea akaniumiza kiasi gani, bado atabaki kuwa mwanaume ambaye mimi ninampenda sana, na siwezi nikamchanganya na mwanaume mwingine yoyote yule. Siwezi.
Nandi, hivi unajua dalili za kwanza za mwanaume ambaye hakupendi? Hawezi kukuheshimu. Naomba nikurudishe nyumbani tafadhali.
Sihitaji hata msaada wako tena, usije ukasubutu.
Okay, basi utaongezea Uber basi.
Asante.
Baby, please, naomba unipe nafasi ndani ya moyo wako. Yaani hata kufyeka nyasi, yani nipe hata nafasi ndogo ndani ya moyo wako Nandi. Nakupenda sana, naomba unielewe.
Kwaheri.
Na imani ipo siku utakuwa wangu.
Huyu mwanamke asiyejielewa yuko?
Yupo huko anaogelea na kaka Delki.
Ah. Naona anajifanya ameshaolewa humu ndani mpaka kafikia hatua kukaa kule anachezea maji.
Ila bosi, wifi yako anajisikia sana. Si nimekuja kule jikoni, nikaanza kutuuliza usiku tunapika nini. Basi tukampa ratiba yote. Cha ajabu na cha kushangaza, kaipangua ratiba yote na kupanga ya kwake.
Kwa misingi ipi?
Amesema tumendalie kila kitu, anakuja kupika yeye usiku ili mume wake apate kula chakula kitamu.
Ameambia anapika nini na mmwandalie nini?
Limekuja tu huko jikoni likaa najisemesha semesha tu, mara kila siku mnakula mawali. Sijui mnani mavyakula yani mazito mazito yale. Nani mandizi. Mabiliani mama, ndio maana mnatoka vitambi kama pakacha.
Oh, uso wa baba, nimekuuliza anataka kupika nini?
Amesema anataka kupika mikachori, mikatresi mama, misambusa na mikuku ya kurosti ili mle vyakula laini laini mpate kulegea, maana mileni yote imekaza humu ndani.
Haya. Okay, let's see. Mwambie Garda niandalie lemon juice for lunch, okay?
Sawa bosi.
Sorry, mami. Eti umemwona Bosi Rahim?
Mbona ameshaondoka muda mrefu sana?
Ameondoka, ametoka mara moja au atarudi?
Tayari kisha sign out. Sidhani kama atarudi mpaka kesho.
Hajakuachia maagizo yoyote kuhusu mimi?
Hapana.
Okay, asante. Wow.
Kuna kitu nataka kuambia. Mimi nilikuwa natamani sana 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 siku yetu iwe very simple but very classic.
Mi mwenyewe nilikuwa sitaki kitu kikubwa, yaani nataka kitu kidogo lakini amazing, classic, watu wanywe na kushiba.
Good. Kula na kunywa, ni priority ya shughuli yoyote. Mengine yanakuwaga mbwembwe tu, mara si ngoma, si vitu gani. But kula na kunywa, we can do that. Sasa nilikuwa nafikiria tunaweza kuifanyia upande huu wa swimming pool baada ya kufanyia kule mbele. Is that okay? Yeah, this side, upande huu wote mpaka huku chini. Of course the view.
Wazo zuri, na unajua siwezi kukatalia chochote utakachokisema, sawa. Yeah.
Ila kwa kweli kama kuna kitu ambacho mimi nakisubiria kwa hamu, siku utakayonipa mtoto. Da! Yaani siku hiyo nitajiona nimekamilika, yani kamili kabisa. I can't wait for that.
Very soon.
Really?
Wacha kwanza tumalizane na mambo ya engagement, wedding. Halafu kwanza nitamuomba Mungu anijalie nizae watoto mapacha, wa kiume na wa kike.
Okay.
Na ukikaa vibaya wa kiume namuita jina lako.
Usifanye mapenzi yangu yakawa makubwa zaidi ya platinum. Yaani mapenzi yatajump. Pia! Yep.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba sasa hivi unanipenda kidogo?
Nani amesema hivyo? Nakupenda kabisa, yani kwa dhati, ila unaponipatia mtoto au watoto, hata mtu yoyote yule, yani mapenzi yake lazima yazidi zaidi. Lakini pia mapenzi yanapaswa kuzidi, da. Yeah.
Basi jiandae kuitwa baba.
Okay, sasa nina appointment na watu wa Hotpoint. I was thinking kama itakuwa fresh sijui nianze kuondoka sasa hivi au unasemaje?
Sawa, mtoto wangu wa kwanza. Twende nikakuandae uende.
That's my baby.
Oh yeah. Wewe akili zako unazijuaga mwenyewe sometimes.
Bwana Geoffrey.
Alafu hivi kwa nini usiombe ruhusa mapema leo? Ili uende kufuatilia zile furnitures alafu usipange kabisa. Unajua tunapoteza hela nyingi sana hotelini, eh?
Yeah, sure. Usijali. Nikitoka hapa itabidi nimwombe boss aniruhusu niweze kwenda. Si unajua sasa hivi kazi ni nyingi ofisini.
Basi fanya hivyo na usichelewe kurudi maana ni namna wewe. Mimi kutoka hapa na straight hotelini.
Alafu Geoffrey ushaanza mambo yako.
Sasa jamani nisiseme.
Anyway, it's okay. Hakuna shida. Si unajua nipo kwa ajili yako.
Sawa, lakini make sure unakuja kuniaga kabla hujaondoka.
Okay, sawa. I will.
Bye.
Okay, bye.
Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya si Kwake kifikia atatangatanga na dunia. Baya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso nayo. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma, mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma, unyanyaso, uchwa madaraka. Karma, oh karma, siwezi. Nimeamini sikio la kufa lisikia gidawa, kama ilivyo mwenda pole jikwai, ndo utaniamini usipoziba